Masalheri mpenzi mtazamaji, shabiki wa kipindi cha Dau la Elimu, ni jioni nyingine njema ninapokuletea mdahalo unaolenga kukufumbua macho kuhusu mtihani wa gredi ya sita, ikizingatiwa kuwa huu ni mtihani unaoendeshwa na Baraza la Mitihani nchini KNEC, ukiashiria kutoweka kwa mtihani wa KCPE kwenye vinywa vyetu, na wasihi tuanze kuzoea mtihani wa Kenya Primary School Education Assessment KPSEA. Yapo mambo muhimu tunayostahili kuyajua kuhusu mtihani huo unaohitimisha masomo ya msingi, na baada ya hapo mwanafunzi anajiunga na kiwango cha sekondari ya awali au junior secondary. Hujambo na karibu, ni mie nahodha wa kipindi Frank Otieno. Kwenye studio basi, ili kutusaidia kuchanganua masuala haya ya hii leo ni Fred Obondo ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya elimu. Fred Obondo, hujambo ndugu yangu?
Sijambo ndugu Frank.
Karibu sana.
Shukran.
Alafu kando yake yuko dada Philomena Asasa ambaye ni mwalimu katika shule ya Upper Hill, shule ya wavulana hapa jijini Nairobi. Hujambo dada Asasa?
Sijambo.
Karibu sana. Haya, alafu tunaye William Nguru ambaye ni mshirika wa masuala ya CBC na vile vile ni mtafiti ambaye amebobea katika masuala haya na uandishi wa mijarabu na tathmini ambazo zipo katika swala hili zima la CBC. Hujambo ndugu William Nguru?
Jambo, nashukuru.
Karibu sana. Haya basi, wacha nifungue ukurasa huu kwa kumpa, wanasema ladies first. Dada kule Upper Hill High School, nadhani sasa hivi mambo yamebadilika katika mpangilio mzima ukiangalia. Sina shaka unalo la kutuambia kuhusiana na jinsi nyinyi walimu mlivyojiandaa. Maana yake mnaambiwa kwamba KCPE haipo, kwa hivyo mtakuwa mnawapokea wanafunzi wanakuja katika grade ya baada ya grade ya sita wanakuja junior secondary. Ningependa basi tupe tu picha halisi ya walimu, maybe in a staff room, what could we talk about you as teachers sasa mkipiga gumzo pale ndani ya staff room?
Nashukuru kwa fursa.
Ndio.
Kwanza kabisa sisi walimu wa sekondari wengi wamejiandaa kwa ujenzi wa madarasa ambao unaendeshwa na serikali.
Naam.
Madarasa yamejengwa, ukapata kwamba katika kila shule kuna darasa moja ambalo limejengwa tayari kupokea wanafunzi. Kisha walimu wamepelekwa kwa mafundisho kuhusu suala nzima la CBC. Nikidhani kwamba iwapo ujenzi huu utakamilika kabla ya mtihani wa grade ya sita kukamilika, wanafunzi watapata mahali pa kusomeshewa.
Naam. Kwa hivyo pale Upper Hill kwa mfano sasa tayari mko na darasa la junior secondary.
Naam, tunalo.
Aha. Haya. Ndugu Bondo, wewe kwa upande wako ni kipi kipya hasa ambacho unakisikia kule nje ambacho kinapaswa kuzingatiwa na washikadau katika swala hili zima, Wizara ya Elimu, wazazi, walezi na wanafunzi?
Jambo la kwanza ni kwamba pana haja ya wazazi pamoja na walezi ama walimu kuelewa kile ambacho tunatarajia wakati tunapozungumzia Kenya Primary School Education Assessment.
Yes.
Je, tunalenga nini hasa? Na mtihani huu utaendeshwa namna gani? Mtihani huu una tofauti tofauti yake iliyopo kati ya mtihani huu na ule mtihani wa KCPE ambao tumeuzoea ni ipi?
Ndio.
Ni vyema kwamba kuanzia sasa hadi wakati wanafunzi watakapofanya mtihani wawe wameanza kuzungumzia na Wakenya kwa jumla tu, hata wale ambao wanafunzi watoto wao hawatafanya mtihani huu kwa sasa, wanafaa kufahamishwa, waelewe vyema kwamba mtihani huu unalenga nini.
Ndio.
Mtihani huu si walimu peke yake, manake changamoto ambayo imekuwepo hapo awali, nakumbuka wakati mtihani ule wa darasa la tatu, gredi ya tatu, wakati ile tathmini, manake baraza la mtihani haiti mtihani, wanasema tathmini.
Ndio. Grade ya tatu ndio.
Tathmini ile ilipofanywa, kuna wengi walipiga kelele wakajiuliza mbona wanafunzi wanapelekwa nje kufagia nini? Mbona ni tathmini gani hii, wanatathmini nini hasa? Kwa hivyo ni vyema tufahamishe wazazi kutoka mwanzo kwamba hii itakuwa tathmini, na tunasema tathmini ya tutatathmini jinsi maendeleo ya elimu ya CBC yalivyo. Kwa jumla tu ni kutathmini maendeleo ya mtihani wa CBC. Ingawa katika kutathmini maendeleo hayo, katika kutathmini huko pia mwanafunzi atakuwa na alama ambazo amewekewa.
Ndio.
Mwanafunzi anatarajiwa katika mtihani huu wa mwisho tunaita summative assessment.
Naam.
Kwa sababu kuna formative assessment na kuna summative assessment. Katika summative assessment ambayo mtihani huu wanafunzi watazoa alama 40 kwa jumla, na zile alama 60 atapata katika ule mtihani, katika ile tathmini endelezi ambayo hufanyika katika kiwango cha shule, ambao huendelezwa na walimu pale shuleni wanapofanya uchunzaji ama wanapofanya utazamaji wa yale ambayo yanatekelezwa na wanafunzi pale shuleni.
Yes.
Kwa hivyo wanafunzi hapa watatarajiwa kupata alama 40 peke yake. Naam.
Aha.
Kwa kila somo.
Kwa kila somo 40 peke yake.
Naam. Naam, na hayo masomo pia yamejumuishwa katika makumbo mbalimbali.
Naam.
Si wanafunzi wanasoma masomo mengi. Kwa mfano, wanasoma masomo kama vile agriculture, science, physical education and physical and health education. Lakini katika mtihani huu ama katika mjarabu huu, si mjarabu, katika tathmini hii wanafunzi watawekewa masomo haya katika makumbo mbalimbali. Kutakuwa na kumbo la kwanza ambalo litakuwa likiitwa integrated science, na hapo wanafunzi watatathminiwa kwenye karatasi moja. Watafanya somo la home science, watafanya agriculture, watafanya physical and health education, na watafanya science and technology kwenye karatasi moja. Alafu karatasi nyingine ambayo pia itajumuisha masomo mengi itaitwa Creative Arts and Social Studies, ambayo itajumuisha creative arts. Hapo pana art, pana craft na pia kuna muziki, somo la muziki ama music, kuna social studies na kuna religious education, somo la dini. Sasa hayo ndo baadhi ya mambo ambayo nadhani tunafaa kujadili, tujiulize, je, huku kuweka masomo katika makumbo kuna changamoto zipi na kuna ubora gani? Naam.
Kwa ningependa nipe taswira ya mtihani huu ama mjarabu huo, hata si mjarabu, hiyo tathmini inakaaje? Manake pamoja na kwamba tunasema si mtihani, lakini ni inasimamiwa na Baraza la Mtihani nchini KNEC, na hata ukiangalia kabisa kama tunaona katika runinga yetu sasa hivi muda si mrefu, mtihani huu umeandikwa na Baraza la Mtihani nchini, maagizo ni yale yale tu. Alafu sasa ni picha ndio inakaa tofauti kidogo, lakini alafu jina la mtihani ni KPSEA. Huu mtihani unakaaje bwana?
Nashukuru Frank. Kimsingi niseme kwamba kutofautiana na KCPE, kwanza ni kwamba wanafanya mtihani huu katika darasa la sita ama gredi ya sita, sio gredi la nane.
Ndio.
Kwa hivyo ina maana kwamba hawangoji kipindi kirefu sana kufanya mtihani mkuu.
Yes.
Pili pia ni kwamba katika KCPE, kama vile ulivyosikia mwenzangu Fred amesema, ni alama zote ambazo zinapatikana zinategemea mtihani mmoja katika KCPE.
Naam.
Lakini katika hii KPSEA, KPSEA, tuseme KPSEA, tunaona kwamba
KPSEA. Itabidi tuzoee jinsi ya kuita. KPSEA.
alama ni wamegawanya alama kidogo kwenye tathmini za hapo awali, na hapo wanapata tathmini kidogo.
Naam.
Hivi basi ina maana wamepunguza ile tuseme pressure ama ile tabu ya mtihani mkuu,
Ule mhemko ule wa
ile ambayo ilikuwa kwamba siku tatu
zinaamua mustakabali wa mtu.
zinaamua zinaamua vile ambavyo maisha yako yatakwenda hapo mbele.
Naam, naam.
Hivi basi naona kuna hiyo tofauti, na wapo wengi tuseme wakosoaji ambao walileta lalamishi kwamba walitegemea kuona mitihani ambazo ni zile ambazo wanaita structured, yani hazina chaguo nyingi. Lakini niseme huenda chaguo hilo lina wataalamu ambao waliketi wakaelewa kwamba labda logistics ama ile kazi ambayo inahitajika kwenda huenda ni kubwa sana. Lakini kwangu ningesema tofauti ambayo yupo na KCPE ni bora zaidi kuwa na mtihani wa grade 6 kuliko ile ambayo ilikuwa hapo ya standard 8. Yeah.
Na Mwalimu Philomena, kabla sijakuja kwa Bondo, Mwalimu Philomena, wewe ni mwalimu wa Kiswahili, unapenda kufundisha insha na kutathmini jinsi ambavyo ueledi wa wanafunzi katika uandishi. Sijui kama unasikitika kwamba wanafunzi hawatatahiniwa katika mtihani wa insha na composition.
Naam, nasikitika pakubwa kuona kwamba wanafunzi hawatatahiniwa uandishi wa insha iwe katika somo la Kiingereza na katika somo la Kiswahili. Hii ni kwa sababu baada ya muda utapata kwamba wale wanafunzi wamejiunga na shule ya sekondari na wataendelea na uandishi. Itakuweje mwanafunzi ambaye hajafanya mazoezi ya kuandika awe mwandishi bora?
Ndio.
Tena uandishi unawapatia wanafunzi ama vijana fursa ya kupata talanta nyingi sana. Waona hata muziki unaoimbwa hivi sasa ni lazima mtu aketi, apange mawazo yake, aandike ili aimbe.
Naam.
Tena tuna wanafunzi watatarajiwa kuandika tawasifu kazi wakienda kutafuta kazi.
Naam. Hiyo ndio kwa Kiingereza wanahitaji sasa.
Swali langu ni je, naam, ndio hiyo
Hiyo ndio CV. Unajua kusema tawasifu kazi, kuna mwingine pale nje anashangaa kwamba unasema nini.
yaitwa CV hiyo.
Naam, naam, naam.
Naam.
Ndio.
Sasa sikitiko langu ni je, mwanafunzi ambaye hajapenda uandishi kutoka mwanzo atakuwaje kwamba anajiunga na shule ya sekondari anaendelea na uandishi? Tena huenda hiyo ikadhuru sana matokeo yake katika masomo ya lugha.
Katika masomo ya baadaye.
Naam.
Bwana Bondo, unasemaje kuhusiana na hilo kwamba kuna kipengee pale masuala ambayo umilisi ambayo anapaswa kuwa nayo mwanafunzi ni communication na kadhalika. Hebu tueleze hapo kidogo.
Naam, ni kweli kabisa, manake swala la kutathmini masomo ama zile learning areas, wamejaribu kufikiria jinsi ambavyo wanaweza kutathmini sehemu hizo bila kuacha sehemu nyingine.
Yes.
Ndio maana umeona wameweka baadhi ya masomo katika makumbo. Lakini ukisikiliza kwa makini sababu iliyotolewa ya kutotathmini insha na kutotathmini composition writing skills ni kwamba kutakuwa na changamoto za usahihishaji, kwamba wanafunzi ni wengi na wakati wa kusahisha na labda nyenzo ama zile hela ama, sijui kama ni hela, lakini kuna walisema changamoto za usahihishaji.
Naam. Naam. Naam.
Hilo ni swala ambalo linasikitisha pakubwa, manake mojawapo ya umilisi ambao mwanafunzi anafaa kupata baada ya kusoma katika kiwango hicho ni mawasiliano na ushirikiano. Ina maana kwamba wanafunzi wanafaa kudhihirisha kwamba wanaweza kuwasiliana ipasavyo, na mojawapo ya njia kuwasiliana kunaweza kutokea mapokezi, wanafunzi wanazungumza wao kwa wao kwa njia ya mdomo, mawasiliano.
Yes.
Na pia njia nyingine ya kudhihirisha kwamba una umilisi wa mawasiliano ni kwamba unaweza kujiwasilisha kwa njia ya andishi. Na iwapo tutatenga sehemu hii ya njia ya andishi, ingawa wengine watasema kwamba wameshafunzwa na kwenye zile alama 60 kuna sehemu ya kutathmini uandishi pale, lakini huko hakutoshi.
Hakutoshi.
Huko hakutoshi, kunafaa kuwa na zaidi, manake uelekeo uliopo nchini Kenya kwa sasa hivi ni kwamba yale masomo ama yale masomo ambayo mara nyingi hayatathminiwi katika tathmini ya mwisho aghalabu hayapewi uzito.
Naam.
Kwa hivyo utaona walimu wataanza kulegea katika ufundishaji wa insha na katika ufundishaji wa composition, maanake wanajua hatimaye hawa watatathminiwa zile alama 40. Maana ningependekeza kwamba na nadhani kwa sababu na ndio maana wameweka somo hili kuwa la tathmini hii kuwa ya viteuzi, kwamba mitihani itakuwa na A, B, C, D, mwalimu anateua, mwanafunzi anateua. Unajua pale ni rahisi kusahihisha, manake wanatumia tu mashine kutumia tu kusahihisha mara moja na jambo linakuwa hivyo.
Yeah. Maisha.
Kwa hivyo wanajaribu kukwepa. Ningependa tu kutoa changamoto kwa serikali kwamba iwapo wanataka wanafunzi kutathmini mawasiliano ambayo ni mojawapo ya stadi za karne ya 21, lazima waipe uzito uandishi wa insha na uandishi wa composition katika Kiingereza, na watumie, watafute hela, watafute njia zozote za kuhakikisha kwamba wanafunzi wametathminiwa, hata kama alama ni chache na wamepata, wamesahishiwa, manake walimu wapo wa kusahisha. Naam.
Naja kwako, wacha nisome huu ujumbe kutoka kwa Mwalimu Tomkin Baraza ambaye nafikiri ni mmoja wa wale walimu ambao wana uzoefu wa kusahihisha insha kule katika mitihani yetu ya kitaifa.
Naam.
Anasema kwamba Franco Tieno, CBC ina tofauti gani na 844 iwapo mtihani wa KPSEA utatahiniwa na kusahihishwa kama KCPE ukiwa tayari na majibu ya kuteua abachada. Pia si vyema masomo mengi kutahiniwa katika karatasi moja. Watahiniwa watakuwa na wakati mgumu kudurusu hayo masomo kujiandaa kufanya karatasi moja. Je, wanafunzi hawa wa gredi ya 6 pia wanachagua shule za sekondari au ni mbinu gani zitatumiwa kuwateua kujiunga na shule za sekondari awalia? Kuja kwako alafu tutakuja kwako dada.
Haya, nashukuru.
Swala
Ningependa kuchangia katika huo mjadala. Manake nimemsikia Fred anasema kwamba kama ile insha na composition hazipatikani katika ule mtihani wa KPSA.
Yes.
Amesema kwamba ina maana walimu watakuwa na uzembe ama watalegea katika kufunza zile somo za insha na Kiswahili ama kuandika.
Ndio. Ndio.
Nikitazama katika designs ama CBC curriculum structure, pale katika gredi za kwanza za pale chini, gredi ya kwanza, ya pili na ya tatu, katika somo la Kiswahili na hata Kiingereza zipo somo ama topic ama tuseme nia ama mada, ndio zipo mada za kutosha ambazo zinahitaji mwalimu kufunza.
Mada. Ndio.
Na katika kazi ambayo tunafanya tunaona kwamba CBC inastahili kwamba mwalimu awe na nguvu zaidi ya kuweza kutathmini actually katika hiyo anaita formative assessment. Mwalimu anastahili kuwa yeye ndiye anaweza kwamba akitathmini mtoto kwamba anaweza andika, utathmini huo unafaa kuwa unatosha kwamba huyu mtoto anaweza kuandika. Na najua pia hapo zamani tulikuwa tunatumia composition pia kuangalia tuseme hati ya mtoto. Wakati huu ambao tuko hata hiyo tawasifu kazi tunaiandika kwenye tarakilishi. Hivyo basi umana wa kuandika zaidi ni ubunifu na pia kuelewa lugha kuliko hati tu kama ilivyokuwa hapo zamani. Na hii kazi ambayo mwalimu anastahili kuwa anafanya katika CBC, tunastahili kuipa nguvu tathmini hiyo ya uendelezi ama tuite formative assessment,
Yes.
ili inapofika grade 6 hamna ile pressure hiyo ambayo naongelea ya mtihani kwamba lazima upite, lazima uelewe. Na pia nakubaliana kwamba kuwa na masomo kadhaa na mwalimu ambaye amekutumia ujumbe kwamba ni ngumu kidogo kujua kwamba somo tatu pamoja ama nne pamoja katika mtihani mmoja ni ngumu kidogo.
Bwana Baraza. Mchango wako dada kuhusiana na swala zima la karatasi moja ina masomo kadhaa.
Naam. Niseme kwamba sampuli za mitihani ambazo nimezipata, utapata kwamba karatasi zingine hazijaonyesha mwanafunzi kwamba hivi sasa anajibu maswali ya sehemu fulani. Yale maswali yamewekwa pamoja. Iwapo yatawekwa pamoja, basi itabidi na itafaa sana pawe na ule utengaji wa maswali kulingana na somo ambalo limeshughulikiwa mle ndani.
Ndio. Ndio.
La sivyo wanafunzi watachanganyikiwa. Utapata kwamba anajibu swali la somo fulani kwa mazoea ya swali lingine ama somo jingine, itakuwa kwamba amepotoka.
Swali jingine. Kwa hivyo bado
Nadhani hapo walilenga kudumisha ile ambayo inaitwa transfer of learning, kwamba masomo haya yanafaa kuoana. Kile unachosoma katika somo fulani kama kinapatikana katika somo jingine, panafaa kuwa na muoano fulani, ili kwamba ukiulizwa swali fulani unaweza tu kujibu pasipo hata kurejelea kwamba hili sasa najibu somo la hili. Manake kama ni kwa mfano swala fulani, kwa mfano katika somo la sayansi ukiulizwa heat, transfer of heat, transfer of heat itasalia hivyo hivyo katika somo lolote.
Yes.
Alafu lakini kwa sababu tunazungumzia wanafunzi wadogo ambao si wakubwa sana kiumri, hata ukiwaangalia wanafaa kubainishiwa. Hiyo ni hoja ambayo ni muhimu. Lakini ndugu Tompkins amezungumzia kujumuishwa kwa masomo mengi kuwa Wanafunza masomo tofauti, alafu kwenye mtihani wanajumuisha masomo mengine. Nimeangalia zile sampuli za mtihani na utapata kwamba kwa mfano kuna Creative Arts and Social Studies. Pale katika sehemu ya kwanza wameweka Creative Arts, wakaweka music, wakaweka Social Studies. Alafu kuna sehemu ya pili wakaweka somo la dini, na pale kuna masomo, kuna dini la Kiislamu, kuna dini ya Kiislamu, ya Kikristo na ya Kihindu. Sasa hapo mwanafunzi ambaye amesomeshwa kutoka gredi ya 4 hadi gredi ya 6, wakati anapodurusu kwa ajili ya mtihani huu wa kesho ambao una maswali 50, na maswali hayo 50 hufanywa kwa saa 1 na dakika 40.
Ndio.
Mwanafunzi huyo anajiandaa kwa ajili ya mtihani mmoja, karatasi moja. Na kumbuka kwamba amesomeshwa katika gredi ya 5, gredi ya 4, gredi ya 6. Pale ule ni mtihani hitimishi, na anataka kuweka mtihani vitabu vyake vya gredi ya 4 hata yote gredi ya 4 5 ameweka hapo. Akaweka mtihani vitabu vyake vya muziki gredi ya 4 5 6 akaweka hapo, alafu pale social studies 4 5 6, alafu ndio adurusu kwa ajili ya mtihani huu mmoja.
Aya,
Naona pale patakuwa na changamoto kubwa.
achilia hapo tu ndugu yangu, tutarudi muda si mrefu manake nafikiri mna hoja nzuri ambayo kwa kweli itabidi wadau ambao wanaandaa swala hili zima walishughulikie, na ndio maana basi niko nao wageni wangu ndani ya studio, Fred Obondo, Philomena Asatsa na William Nguru, tukijaribu kuchanganua swala hili zima la mpangilio wa KPSEA ambayo inachukua nafasi ya KCPE. Tunachukua mapumziko kidogo, lakini tukirudi tutaendelea na mdahalo huu zaidi. Endelea kutuma jumbe zako katika mtandao wetu wa Twitter na kadhalika ili